Tamthilia ni nyingi ambazo zinafanyika hapa nchini, lakini kuwa sehemu ya tamthilia bora ambazo zinafanya vizuri kwanza ni bless. Kwa hiyo sisi tunashukuru kwa mashabiki kwa namna ambavyo wanaendelea kutusapoti kila kunapoitwa leo. Tunazidi kushukuru. Kwa hiyo kwangu mimi iko too positive sana kuhusu swala la sisi pia kuweza kuchukua tuzo mbalimbali, sio hizo tu, kwa sababu hapo mwanzo pia zimetangulia tuzo zingine nyingi na bado zitaendelea kuja nyingi kutokana na kitu kizuri ambacho tunakifanya.
Na kuona hivyo tuzo kibao zinakuja Kombolela, hii pia inawapa tafsiri gani kwa nyie kama waigizaji? Inawapa morali kiasi gani kuzidi kukaza, ama inawapa fundisho gani nyie kama watu ambao mnafanya kazi ambazo zinapata tuzo na vitu kaa hizo?
Tuzo ni zawadi, na mtu yoyote ambaye anakuwa ni sehemu ya watu waliozawadiwa hiyo zawadi ni kitu kizuri na kitu bora, kwa sababu inatuonyesha kwamba kile tunachokifanya kinaifikia jamii na watu wanakiona, kwa sababu tafsiri ya tuzo ni watu wanakuzawadia kitu ambacho wewe unastahili kwa muda huo. Kwa hiyo sisi kwetu inatuongezea nguvu kubwa sana kuendelea kupambana na kufanya vizuri. Yeah.
Haina shaka. Na kitu gani ambacho wewe unakipenda zaidi kwenye nyumba ya Mzee Kikala?
Hamna kitu kizuri kama mpangilio wa matukio ambao yapo katika nyumba ya Mzee Kikala. Hicho ni kitu ambacho kinanivutia sana kutoka kwa mwandishi wa tamthilia hii ya Kombolela. Yes, namna mpangilio wa visa, matukio yanavyozidi kukua na kuendelea siku hadi siku, ambapo wewe unawaza kwamba Kombolela imefika hapa tunaenda wapi, ndipo ambapo visa vingine vinazaliwa na kukuonyesha kwamba bado tuna dunia nyingine ya kuweza kuelezea. Yes, Uswahili katika tamthilia ya Kombolela.
Okay, hiyo ni kwa producer lakini pia na mwandishi. Kwa vile ambavyo nyie mnacheza, umeelewa vizuri, kwenye filamu ya Kombolela, kitu gani ambacho kinakuvutia zaidi kwenye ile filamu ukiwa unaicheza?
Mimi nadhani ni uhusika wangu. Uhusika wangu unanivutia sana kwa sababu ni mtu ambaye kijana unaweza kusema mwenye akili, lakini zipo ups and down nyingi, watazamaji waendelee kuzifuatilia kwa sababu unaweza kuwa kijana mwenye akili lakini unaweza ukafanya kosa moja ambalo likakugharimu.
Kijana mwenye akili.
Na siku zote hata kwenye maisha yetu ya kawaida unaweza kuwa kijana mwema na mtakatifu mzuri tu, lakini ukaja ukafanya mistake moja ambayo inaweza ikakugharimu maisha yako yote. Kwa hiyo namna ninavyozidi kuicheza character ya Hamadi ni kwamba nazidi kuvutiwa na uhusika ambao ninao, kwa sababu mara nyingi maisha ambayo tunayaigiza katika tamthilia au katika filamu mbalimbali, hata kama ukiachilia Kombolela, ni maisha ambayo yanarelate na maisha yetu ya kawaida. Kwa hiyo hakuna kitu kizuri kama kuigiza maisha ambayo unayaona katika jamii zinazotuzunguka. Yapo maisha mengine ambayo tunaigiza ambayo sio utamaduni wetu, ni utamaduni wa watu wengine ambao tunakuwa tunaishi hatujui. Yaani tunakuwa mwandishi ndo anajua kwa sababu amefanya research katika kuandika, lakini sisi tunaoigiza tumevalishwa kinyago. Lakini sasa unajisikiaje kuigiza maisha ambayo utayaona kwa mjomba wako, kwa jirani yako? Nadhani ni kitu ambacho kinakuwa kikubwa kwa sababu unakuwa una experience kubwa ya kile unachokifanya. Kwa hiyo mimi na enjoy sana uhusika wangu wa Hamadi kwenye tamthilia ya Kombolela.
Safi. Nimeona pia bajaji imeondoka bwana.
Yeah.
Bajaji imeondoka sasa. Wewe pia ni mtu ambaye kwenye uhusika wako ni mtu ambaye of course umekuwa ni tegemeo kwa familia, umekuwa ukijituma na vitu kama hivyo kuhakikisha kwamba mzee anahudumiwa na vitu kama hizo. Sasa bajaji imeondoka. Kuna namna, kuna ugumu fulani ambao unawaza itakuwaje na vitu kama hivyo. Nini hatima ya familia yako baada ya wewe kupoteza kitu ambacho ulikuwa unaingizia kipato kwenye familia, at least unasaidia kidogo?
Nikikurudisha nyuma kidogo, mimi changamoto sijaanza kuzipata leo.
Sawa.
Mimi kwenye familia niliwahi kuwa naendesha malori makubwa kama unakumbuka kwenye season 1.
Yeah.
Nilipata ajali, mwenye lori akanifukuza na nikarudi kuishi nyumbani na kuanza upya. Nikapata kilikuu. Baadaye sasa ndo nimekuja kwenye haya maisha ya kurudi na mzee huku baada ya mama kufariki. Hali tena ikawa mbaya, mwanamke wangu amenikimbia na nini. Kwa hiyo na imani kwa kudra za Mwenyezi Mungu nitapata tobo tu lingine la kuweza kutobokea, kwa sababu mimi nimenyang'anywa bajaji, narudi nyumbani kibubu changu wameiba.
Una imani?
Kwa hiyo nadhani unaona purukushani, lakini ni ups and down ambazo zipo tu kwenye maisha ya kawaida ambayo tunayo sisi.
Kiuhalisia ups and down kama hizo ni rahisi kiasi gani kuzi overcome ama ni ngumu kiasi gani kuzishinda?
Sio rahisi na wala sio ngumu. Unajua shida ya binadamu tulicho nacho ni Matarajio ambayo tunayokuwa nayo, na mara nyingi matarajio ndio huwa yanavunja kile ambacho sisi tunacho. Kwa hiyo kikubwa nadhani ni namna ambavyo wewe unaruhusu moyo wako kuweza kupokea matatizo. Na hapa tunazungumzia sana kwenye swala la imani sasa, kwamba kama wewe ni mtu wa dini, ina maana utajua tu kwamba hapa ninapopitishwa lazima kuna mlango mwingine wa kufanyaje, wa kutokea. Na kama sio mtu wa dini ndo itakuwa ngumu sana, kwa sababu utaona kama Mwenyezi Mungu amekuacha.
Okay.
Yeah.
Kwenye maisha ya ukweli, changamoto ambazo umekuwa ukipitia mpaka sasa hivi na mama anayecheza aliyepewa wadhifa wa uchawi kwenye jamii, unahisi watu wanaopitia changamoto kama zako, wapo wanaopitia changamoto, wanapata kazi leo, kesho anafukuzwa, anaoa leo, anafariki.
Yes.
Unaambia nini ambao wanakuta vile vile kwenye familia, kwenye mama au kwenye baba anashuka mambo ya uchawi?
Okay. Swali zuri sana. Changamoto ambazo nimetoka kusema kwamba hiki tunachokiigiza kwenye filamu ya Kombolela au tamthilia ya Kombolela yanarelate na maisha ya watu ambayo yapo. Kwa hiyo mimi ushauri wangu, kwa mfano mtu akikutana na changamoto kama ninazozipitia mimi au kupata mama ambaye kama tuliye naye sisi kwenye familia, cha kwanza ni kumshirikisha Mwenyezi Mungu. Hakuna njia nyingine yoyote ya kuweza kupambana na kile ambacho unakutana nacho, kwa sababu mimi ninachokiamini ni kwamba giza na giza haviwezi kupambana.
Hawezi kukaa
Haviwezi kupambana. Kukaa vinaweza vikakaa sehemu moja, lakini haviwezi kupambana ukapatikana mwanga.
pambana.
Lakini ndio maana unaona usiku unapoingia mwanga ukitokeza tu, ina maana tayari panakuwa asubuhi. Kwa hiyo ushauri wangu mimi ni kuendelea kumtegemea Mwenyezi Mungu na kuomba sana ili kesho yako iwe bora kuliko kuendelea kupambana na matatizo yako we mwenyewe kwa kuamini kwa nguvu zako unaweza ukaweza. Lakini pia katika tafsiri nyingine ambayo ipo, mama ni mama. Hatuwezi kupata mama mwingine. Kwa hiyo kama umepata bahati ya kuwa na mama mchawi, atabaki kuwa mama yako. Cha msingi wewe itabidi umuombee na kumkabidhi kwa Mwenyezi Mungu. Hauwezi kubadilisha kupata mama mwingine. Yeah.
Kuna namna labda unaweza ukamwita mama wa namna ile, ukamkalisha mama, ukamwambia, ukazungumza naye moja mbili tatu kuhusiana na character kama ile ambayo ameicheza mule ndani
Kwamba kwenye jamii sasa.
kwenye jamii zaidi, mama wa namna hiyo, si ndio, ambaye ni mchawi na vitu kama hivyo. Wewe kama mtoto, kuna hiyo namna ambayo unaweza ukamwita mama ukakaa naye chini ukamwambia kuhusiana na hiyo character ama hiyo tabia yake?
Sasa hapo inakuwa changamoto kwa sababu gani? Swala la kumkalisha mtu chini kumwambia ni swala moja, lakini mapokeo ya huyo unayomwambia hilo ni swala la pili. Kwa hiyo inawezekana katika hali ya kawaida tu ya ushauri, inategemea na engo ambayo tunakuwa tumekaa. Naona nzi hataki. Nimemaliza kuzungumza hapa kwamba maisha tunayoigiza katika tamthilia ya Kombolela huenda yakawepo kwenye jamii.
Sure.
Kwa hiyo kupata yapo.
Sio huenda yapo.
Yanaweza yakawepo au usiwepo, inategemea na jamii. Kwa hiyo tuseme yapo kwenye jamii ambayo hatuijui iko wapi.
Yapo kwenye jamii.
Kwa hiyo mwisho wa siku ukipata mama kama yule, kumkalisha mama na kuzungumza naye ni swala moja. Lakini swala la pili ni je, mama yako huyo atakuwa yuko tayari kupokea kile unachomwambia? Kwa hiyo mimi kama mimi, yes, kwamba kumwambia mama aache uchawi, hilo kwa sababu huwezi kujua maagano alionayo. Unless otherwise unaomba neema na kudra za Mwenyezi Mungu na hekma ya kwamba sasa Mungu anisaidie katika hili, kwamba ujumbe naoenda kuwasilisha kwa mama aweze kuupokea na auone uko positive. Lakini mimi nawashauri, unaweza ukatumia njia nyingi sana, kwa sababu wewe unaweza ukamfikisha labda punda kwenye sehemu ya maji, lakini huwezi kumlazimisha kunywa maji. Kwa hiyo cha msingi nadhani ni wewe kuendelea kutenda mema ili mama ajifunze kupitia wewe. Yes, inakuwa ni njia bora zaidi kuliko wewe kumforce mama yako kuacha uchawi.
Okay, na ni ngumu kiasi gani kuwa na kaka kama Kobisi?
Ni ngumu sana. Haina kiasi gani, ila ni ngumu. Yaani tu nikueleze ni ngumu. Yaani haina kwamba eti ni ugumu kiasi gani. Kobisi ni kubwa jinga, yani ni. Sijui nitumie lugha gani ili kuweza kumwakilisha. Kama kuna watu ambao wapo kwenye jamii ambayo inatuzunguka wana kaka kama Kobisi, I'm sorry to say that wamepoteza kwenye maisha yao. Kwa sababu ni kaka asiyejali, kaka asiyeelewa, kaka mbinafsi ambaye aliweza kutuuza sisi kwenye nyumba bila kujali chochote, akaendekeza mapenzi, akanyang'anywa hati. Kwa hiyo ni vitu fulani ambavyo ni kaka wa hovyo sana.
Umesema ni ngumu. Unawasaidia vipi sasa watu ambao wana makaka kama hao kwenye jamii? Wewe ukiwa kama pia kioo cha jamii, unawashauri nini labda?
Nadhani ni kuendelea kupambana sana, kumfundisha mtu kwa vitendo, kwa sababu kuna muda inabidi umuonyeshe mtu majukumu yake kwa vitendo. Ndio kama unavyoona kwamba mimi ni mtoto wa mwisho katika familia, lakini nalisha familia. Chiku ni mtoto ambaye ni wa tatu kuzaliwa, lakini mwisho wa siku yeye anasimama kama dada mkubwa, na wakati dada mkubwa yupo. Kwa hiyo kama kwenye jamii yoyote ile ambayo tunayo ya Kitanzania, kuna kaka au kuna dada kama wa aina ya hao wengine ambao wapo katika familia ya Kombolela, wewe fanya majukumu yako, jitahidi kuenenda sawa sawa na inavyopaswa, ili kumuonyesha huyu mwingine kwamba wewe ni mkubwa lakini hauna faida yoyote kwa wazazi. Mimi ni mdogo lakini naweza nika play part yangu kwenye Familia.
Familia.
Yes.
Juzi Faza alisema ni maisha ukweli, familia kama hiyo anaikimbia au anaamua kujiua moja kwa moja. Na wewe ni kwenye familia bado wewe ni mtegemezi sana. Kama baba akasema hivi, wewe umewaza nini?
Mimi kwangu mimi kama ingekuwa ikatokea kwenye maisha yangu ya kawaida na familia kama hii, mimi sio mwepesi sana kukata tamaa kwenye maisha, kwa sababu tunatofautiana namna ya kupokea matatizo na namna ya kuyasolve. Kwa hiyo mimi kama mimi huwa ni mbishi kwenye kila changamoto ambayo naipitia. Huwa nahakikisha kama haitatatuka leo, basi naamini kesho nitaivuka hiyo changamoto na kuendelea na maisha. Kwa hiyo mimi nisingeweza kuwatelekeza au kusema mimi kujiua, mimi ningepambana mpaka pumzi ya mwisho kuhakikisha familia inanyooka. Yeah.
Kwamba hata shida ungepambana nayo.
Yoyote, yani ningepambana kwa vyovyote, kwa sababu hata sasa hivi unavyoona ni kwamba kuna mtu mwingine anasema dawa ya Hamad matatizo na kuandama, ningekuwa mimi ningekuwa nishaondoka mbali na familia, lakini nipo.
Hope.
Yeah.
Kwa unatuma ujumbe kwamba vijana tuwe na matumaini, tupambanie kombe. Okay, sawa. Kuna watu wengi ambao wanakutazama kwenye tamthilia, labda wewe ni mzaliwa wapi?
Mimi ni mzaliwa wa Mwanza kabisa, lakini pia ni Msukuma wa Nyehunge Sengerema. Ya asili yangu mimi nimezaliwa Bugando, kwa hiyo asili yangu mimi nimekulia Mwanza, nimesomea Mwanza. Baadaye kidogo ndo nikatoka nikawa nimeenda kusoma Kigoma, nikarudi tena chuo nimesoma Mwanza. Ya, kwa hiyo mimi ni mwenyeji wa Mwanza na mzaliwa wa Mwanza.
Okay, shout out kwa Rock City Mwanza. Of course mimi nimekuwa kwenye familia kwa mama, kwa bibi, kwa nani, kwa nani. Wewe umekuwa kwenye familia ya aina gani?
Nimekuwa katika familia moja bora sana ambayo ina misingi ya dini. Nawashukuru sana wazazi wangu. Yaani kama pengine wataiona hii interview, ni sehemu pia ya kuwapa shukrani sana, kwa sababu wamenilea katika malezi ambayo kila kijana au kila mtoto angetamani kulelewa hivyo. Mimi nimelelewa na wazazi wangu wote wawili na namshukuru Mwenyezi Mungu mpaka sasa wako hai. Kwa hiyo mimi nimelelewa kwenye familia ya baba na mama. Yeah.
Na hiki unachokifanya leo ulishakiona ukiwa kwenye malezi hayo ya baba na mama, ama ni kitu gani ambacho kilikubadilisha mpaka sasa hivi ukawa unafanya hichi ambacho unakifanya?
Haikuwa rahisi na sikuwahi kuwaza kama nitakuja kuwa muigizaji kutokana na pengine sio familia, ila malengo ambayo tunayokuwa nayo na ndoto tunapokuwa tumeshajitambua. Yes, kwa hiyo ndoto yangu mimi ambayo nilikuwa naiota muda mrefu ni kuja kuwa mtangazaji, ambayo pengine watu wengi sana hawajui, lakini kwa bahati mbaya katika ndoto ya utangazaji na vitu tulivyokuwa tunafanya, saa nyingine ni hali ya maisha, lakini saa nyingine ni wakati wa Mwenyezi Mungu na kile alichokipanga Mwenyezi Mungu. Nilijikuta nadondokea katika ualimu. Kwa hiyo mimi professional yangu na vyeti kabisa viko ndani vya ualimu. Umeona sasa safari inavyokuwa ndefu.
Yes,
Lakini baada ya hapo tena nikajikuta ndoto zangu nimezielekeza kwenye mpira na zenyewe zikazima nilipovunjika mguu.
I said.
Kwa hiyo wapo wachezaji wengi ambao nimecheza nao wanaelewa hiki. Nilivunjika mguu mwaka 2014 Butimba pale TTC. Nilikuwa nakipiga, nilikuwa nikisema kukipiga nakipiga kweli.
Chuo.
Yaani sio kwamba labda nasema, nilikuwa na ndoto hizo kuja kuwa mcheza mpira, lakini zote zilizima.
Iliyayuka.
Kwa hiyo mwisho wa siku ikazalika ndoto nyingine ya kuwa muigizaji. Namshukuru Mwenyezi Mungu.
Yeah.
Sijafika kwenye safari yangu, lakini hapa nilipofika alhamdulillah kwamba kuna matumaini ambayo mimi nayaona. Kwa hiyo mimi naamini tu siku nikifika kwenye safari yangu tutakaa tena kama hivi, nitakuwa na mengi ya kuwahadisia. Yeah.
Haina shaka. Ngoja nimalize hii hapa moja alafu. Nani sasa ambaye alianzisha hiyo safari yako kwenye uigizaji?
Safari yangu bana imeanzishwa na jamaa mmoja anaitwa Vokavi Tepwele, ni mtu wa Mbeya, ni mwanafunzi mwenzangu ambaye tulikuwa tunasoma chuoni. Kwa hiyo baada ya kuvunjika mguu nilikuwa natumia muda mwingi sana kufanya mazoezi na nini. Kwa akawa ananivuta na kuniforce kufanya sanaa. Lakini kwa bahati nzuri yeye ndo aligundua kwamba nina kipaji. Kwa hiyo safari ikaanzia pale. Kwa hiyo wapo watu wengi sana ambao wamenishika mkono kuhakikisha ile safari. Nikisema nianze kuwataja siwezi kumaliza, lakini of course nawashukuru wote ambao nimepita kwenye mikono yao.
Yeah, of course ni
Mimi nimepita kwenye vikundi vya sanaa Mwanza. Nyegezi Kona pale, ukiwa wewe ni mwenyeji wa Mwanza, Nyegezi Kona kuna kikundi kilikuwa hapa kinaitwa Rubango. Nimekaa pale takriban miaka isiyopungua miwili mitatu nikiwa chini ya Simon Kaleko na jamaa mmoja anaitwa Richard Kafulila. Yes, ambaye naye tulikuja kwenye mihangaiko tumekutana da, na sasa hivi yupo hapa pia ni mwanasheria. Kwa hiyo gurudumu linasonga. Nikatoka Mwanza nimekuja hapa da. Bahati nzuri nikapita mikononi kwa Gabo kwa muda mfupi.
Boys Gam.
Yes, huyo huyo Gabo Zigamba. Lakini pia nikapita na mpaka sasa hivi ndipo sehemu ambapo nipo panaitwa Kisimani kwa bwana mmoja anaitwa Salum Doto Majagi. Yeah.
Utaka kuulizia?